Mtazamaji, kula chuma iko ni hatari sana. Usiku wa Miss Geita 2024. Mimi ni Mohamed bin Yusuf, tunaendelea kupiga story na warembo kutoka hapa Geita. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Susan Brighton Elias.
Umependeza sana.
Asante.
Umepania sana.
Hamna, kawaida.
Kawaida eh? Kuna matokeo mawili, kupata na kukosa. Umejiandaje?
Ndio, kuna kupata na kukosa. Ukishinda basi, usiposhinda ndo hivyo, kwa sababu sisi kama mamisi kwenye tasnia ya urembo kuna kitu tunachoitwa kushindwa na kushinda. Tukishinda tunajipongeza, tusiposhinda pia tunajipongeza vile vile.
Bana, mimi sina maneno mengi, kila laheri.
Asante.
Na mtazamaji, bado tunaendelea kukuletea warembo kutoka hapa Geita. Hawa wanakwenda kushiriki Miss Geita 2024. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Samia.
Samia, umejiandaje na mashindano?
Nimejiandaa vizuri sana. Ndiyo, watu watarajia kuona vipaji mbalimbali. Pia tumeandaa vitu mbalimbali kwa ajili ya wote ili muweze kuona kwamba tunafaa na tunastahili kuwa warembo na viongozi.
Sawa, ni mara yako ya ngapi kushiriki?
Mara yangu ya kwanza kushiriki kama Miss. Ndio, lakini kushiriki kama models, mashindano mengine nilikuwa nashiriki kama model, lakini mara yangu ya kwanza kushiriki kama Miss.
Matokeo yapo aina mbili, kupata na kukosa. Kitu gani umejipanga nacho mpaka sasa, lakini pia kama ukipata unatarajia kufanya vitu gani ambavyo unahisi kwenye jamii vilikuwa ni vibaya, kwa baada ya kupata umisi unaweza ukaviondoa?
Nimejipanga kwa vyote kupata, lakini sana sana nimejipanga kupata. Ila ikitokea nimepata, nitajitahidi kuwa kiongozi bora katika jamii na kusaidia jamii katika mambo mbalimbali. Ndio.
Sawa sawa. Mtu ambaye anakuja pale atarajia experience gani?
Atarajia kuona performance mbalimbali, talents, yes, na vitu vingine vingi.
Kwa upande wako una talent zipi?
Mimi ni makeup artist, pia naweza kudance lakini sio sana.
Kumbe una dance? Au tukupe nafasi udance?
Hapana.
Okay, asante sana na kila laheri. Bana, nipo na mrembo mwingine na kuletea warembo wote ambao wanaenda kupanda pale jukwani siku ya hii leo. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Veronica.
Sio, umependeza sana.
Asante.
Ni mara yako ya kwanza kushiriki?
Hapana, sio mara yangu ya kwanza.
Mara ya kwanza ulishiriki wapi, ilikuwaje, mpaka sasa unatarajia nini?
Mara ya kwanza nimeshiriki Miss Agriculture ilifanyika Morogoro, na kwa sasa hivi nategemea ushindi.
Na Miss Agriculture Morogoro ilikuwaje?
Miss Agriculture kama ilivyo mashindano mengine ilikuwa na changamoto zake, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaandaliwa kisiwe na changamoto. Kulikuwa na changamoto zake, lakini Mwenyezi Mungu aliweza kuwa na sisi na tukaweza kufanya vizuri.
Sawa, leo nashiriki Miss Geita kwa ajili ya kuelekea Miss Lake Zone. Watu watarajie nini kutoka kwako?
Watarajie ushindi obviously, kwa sababu nimejipanga vizuri, lakini pia licha ya kujipanga vizuri nimemtanguliza Mwenyezi Mungu. So hopefully kila kitu kitakuwa sawa.
Nyumbani wana support?
Yeah, wana support very much. Mamangu, babangu, wote.
Mtu ambaye anakuja kutizama pale mashindano leo, anaitizama hii kupitia mtandaoni, kabla hajafika pale, atarajie experience gani kutoka kwako?
Atarajie experience kubwa, kwa sababu kwanza kuna mengi ya kujifunza, kwa sababu sio urembo tu ambao tunafanya, lakini pia tunajifunza kuwa viongozi wajao, tunajifunza kuwainua wanawake, lakini sio pia wanawake, hata watu wengine, watoto, wanaume. Kwa hiyo atarajie mengi.
Jambo gani unaliona kwenye jamii unatamani ukiwa Miss, ukishinda nafasi hii ama ukashinda pia ngazi za baadaye uje kukiondoa kama Miss kwa kutoa elimu?
Unyanyasaji wa kijinsia. Tumeona matukio mbalimbali ya unyanyasaji, wanawake wanapigwa kwenye ndoa, watoto wanafanyiwa vitendo vya kikatili ambavyo vinawafanya wasiwe na amani. Kwa hiyo unyanyasaji wa kijinsia kwa ujumla ningependa uondoke kabisa katika jamii yangu.
Rudia tena, unaitwa Miss nani?
Naitwa Veronica.
Bana, Miss Veronica yeye anatarajia kuondoa unyanyasaji wa kijinsia katika jamii. Sisi tunamwombea kila laheri apate hiyo nafasi ili aweze kukitekeleza kile ambacho anatamani kukitekeleza. Asante sana.
Asante.
Mambo?
Poa.
Umependeza sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Jessica Philip.
Jessica, umejiandaje na mashindano leo?
Kwa kweli nimejiandaa vizuri. Watazamaji wategemee kitu kizuri kutoka kwangu. Pia nimejiandaa kwa yote. Si unajua kuna kupata, kuna kukosa. Vyovyote itakavyokuwa mimi nimejiandaa.
Sawa, ni mara ya ngapi kushiriki?
Ni mara yangu ya kwanza.
Kila laheri.
Asante.
Sawa.
VOT Media, tumechangamka.